Full story.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa KTN News na hasa mpendwa wa kipindi cha Shujaa wa Wiki. Leo hii tunaangazia bwana mmoja kutoka eneo hili la Voi ambaye yeye ni mwana mazingira ambaye ameweza kutumia muda wake, rasilimali yake kuweza kupanda nyasi aina ya vetiver kando kando ya mto Voi. Kwa lile ambalo anasema kwamba ni kulinda mazingira, kushikilia mchanga ili wakati wa mvua mchanga huu usiweze kuenda na vile vile pia isiweze kupoteza rutuba kwa wale ambao ni wakulima wanategemea mto huu wa Voi. Na nitakuwa nazungumza naye pengine aweze kutuelezea tu kwa kifupi ama kwa kina kuhusiana na shughuli hii, na vile vile pia nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wale ambao ni wananchi wanaomtambua, wanaotambua juhudi zake yeye kama mtu binafsi ambaye amejitolea.
Kwa majina naitwa Paul Mwadime Kombo. Mimi ni mzaliwa wa kaunti hii ya Taita Taveta, na shughuli hii nimeianza kitambo kiasi, nimefanya kama zaidi ya miaka 15. Lakini kilichonichochea sana kwanza kupanda nyasi kando kando ya mto wa Voi ni kwamba tulikuwa mimi ni mkulima kando kando ya haya mashamba yako kando ya mto wa Voi, na baada biashara ya mchanga ilipotokea watu wakaanza kuvuna mchanga mtoni. Sasa mashamba yalianza kuliwa na maji, so mto ukaanza kupanuka, na nikafikiria nikaona kwamba ni muhimu tuanze kupanda hii nyasi ya vetiver kwa sababu inasaidia kushikilia mchanga, maana mizizi yake iko inaenda ndani mita 2 na iko nyingi, so inashikilia mchanga kabisa. Alafu saa hiyo hiyo pia inasaidia kusafisha maji, kwa sababu maji haya ya mto wa Voi huwa tunayatumia kwa kuweka kwa mashamba, tunatumia kwa kunywa, inanywewa na mifugo, na pia yale yanayopita yanaenda mpaka mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki. Kwa hivyo nikaanza kuipanda kwa shamba langu na kando ya mto, na baadaye nikaanza kuambia wakulima wenzangu tushirikiane, na pia nikaamua sasa kuimarisha watu kujua umuhimu wa hiyo nyasi. So nikaanza kueleza wanavijiji na wakaaji wa Voi umuhimu wa hii nyasi, na kwa hivyo saa ingine ninawaita, tunakuja tunasaidiana, tunapanda nyasi kwa pamoja. Na pia mimi nimefanya hii kazi mpaka nikawa ni mtaalamu, na sio wa kufundishwa shuleni, wa kujifunza tu kwa field. Mpaka sasa hata saizi huwa naitwa mahali pengine, naenda kufundisha wakulima mahali pengine, na narudi na niko na shamba kubwa ya hii nyasi. Kwa hivyo mimi ndio nazalisha hii nyasi na napanda kwa kando kando ya mto, na wakulima wengine hata nje ya kaunti hii wakitaka huwa ninawauzia, na hivyo ndivyo ninavyofanya.
Pengine tuulizie tu kwa nini nyasi hii? Hii nyasi hii ina siri gani? Mbona sio nyasi nyingine yoyote? Manake kando kando ya mto tunaona kuna nyasi zipo, lakini mbona unazingatia sana nyasi hii aina ya vetiver? Iko na siri gani? Tofauti yake ni gani na zile nyasi zingine?
Siri yake ni kama vile nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba ina mizizi mirefu na nyingi ambayo inaenda ndani urefu wa mita 2 chini. Kwa hivyo iko na uwezo wa kushikilia udongo pamoja kabisa. Na kwa mfano kama vile umepiga picha hapa kando, umeona vile inashikilia. Alafu uzuri wake, hii ni nyasi inamea mahali imepandwa. So mahali umeipanda ndio inakaa, isipokuwa inazidi kupanuka, na maji yakija inakuja inachuja mchanga, mchanga unabaki, maji yanapita, so mto unaenda ukipanda. Na kwa hivyo ile shida iko hapa ni kwamba tunajaribu kurekebisha huu mto, lakini ni kwamba kila msimu wa mvua ukija, pia wavunaji mchanga nao wanaendelea kuvuna mchanga. So inakuwa kwamba zile juhudi tunazofanya hazionekani sana, lakini ukiangalia kwa jicho la undani utaona kwamba kuna kitu kinafanyika.
Nikuulize tu wewe, kabla uamue kwamba unazingatia hasa kupanda nyasi hii kando kando ya mto huu Voi, ni nini kingine ambacho kimekufanya ama unaona kuna athari gani kwa endapo wananchi wataendelea kuvuna mchanga, endapo bado kungeendelea kuwa vile vile tu kabla ya kuanza kupanda hii nyasi, endapo ungekuwa hujapanda hii nyasi kando kando ya mto Voi, nini kingekuwa kimetokea hivi sasa? Pengine tueleze athari gani ingekuwa imekumba maeneo haya.
Athari inayokuwa kwamba sasa huu mto unakuwa, zamani ulikuwa ni mto ulikuwa unapitisha maji kuanzia Disemba mpaka Disemba, lakini kutokana na uvunaji wa mchanga ulivyokuja sasa, saa zingine unakuta kwamba maji yanakuja yanapita kwa muda fulani, alafu mto unakauka, ambako wafugaji wanaanza kupata shida, wakulima wanapata shida. Alafu pia hapo hapo ndani kuna watu wengine wameingia ambao wanafanya biashara ya kutengeza matofali, nao wanatumia maji haya haya. Alafu sasa inakuwa ni biashara ambayo haina utaratibu.
Serikali ya kaunti haijafanya utaratibu wa kuweza kuona kwamba hao watu wanaofanya hizo biashara vile wanaweza kupanga kufanya hiyo kazi bila uharibifu wa mazingira.
Tuzungumzie changamoto ambazo unakumbana nazo wewe kama mwanamazingira, hasa mwenye ambaye umejitambua kwa ukuzaji tu wa nyasi aina ya vetiva. Changamoto gani unakumbana nazo? Je, ukipanda nyasi hizi zinafaulu ama kuna zile zinakufa, ama pia kuna wananchi wenye wanaona wewe unafanya tu kitu ambacho hakina faida, inakuwaje?
Ni kwamba tukipanda nyasi zinafaulu, lakini ile changamoto kubwa iko ni kwamba mimi ninapojitolea na wale wako na moyo kama mimi, ninapowashawishi tufanye pamoja, watu wengine huwa wanaona kwamba sisi tumepata hela, so wanaanza kuwa wapinzani. Ingawaje unakuta kwamba wao wanaona kwamba sasa hawa bana wanafanya biashara na mtu, so kunakuwa na nini, na tunasema nini kwa Kiingereza, kunatokea conflict of interest. Watu wengine wanaona kwamba sisi tunafaidi huu mto kwa kupanda nyasi na labda kuna pesa tunapata, lakini ni kwamba sisi tunafanya kazi ya kujitolea. Na hata kuna wakati niliandika proposal kwa shirika lingine, nikapewa kiasi fulani cha fedha, tukaita wanakijiji, tukaita administration, tukaja tukafanya vikao, tukahusisha chifu, tukahusisha assistant chief na wananchi wakaitwa, tukaelezana vile tunataka kufanya huo mradi, lakini hapo hapo bado wengine walikuwa ni wapinzani. Kwa hivyo hata malengo ya ule mradi sasa hatukuja kufanya ukafikia, maana ilikuwa pale tunapanda nyasi tupazingire kusio kunaingia mifugo. Maana kwa sasa hivi vile unaona vile sasa hali iko, kukianza kukauka zaidi, wafugaji wa Voi huachilia mifugo yao inatembea, so inaharibu. So sisi tulikuwa tumepanga kwamba mahali tunapopanda nyasi tumeparekebisha, tunapazingira, tupazingire pawe pakishaboreka, ndio baadaye tuje tuondoe hilo ua, tupeleke mbele, tuzingire mbele tena, tutengeneze, tukienda hivyo. Lakini sasa pia nalo swala hilo pia linahitaji fedha, na hizo fedha sisi kwa sasa hatuna.
Niulizie tu tukiwa tunamaliza kwa sababu ya muda, uko na wito gani kwa jamii nzima, hasa wale wanaoishi kando kando ya mto huu Voi, wameona ukipanda nyasi, mashirika, serikali, unawaambia vipi kwamba na pengine pia wewe nia yako ni gani kwa siku zijazo, kwamba unapanda tu kando kando ya mto huu Voi pengine ama unaendeleza pia katika maeneo mengine?
Mimi napanda kila mahali, napenda hata kwa mashamba, kwa shamba yangu, na hata mtu yote akiniita niende kumpandia kwa shamba yake, nampandia. Ninafundisha watu kuhusu umuhimu wa nyasi, na wakiitaka pia nawapatie na wauzie hiyo mbegu. Kwa hivyo malengo yangu ni kwamba watu ni kuwahamasisha wachukulie kutumia hii nyasi kuzuia kuhifadhi mazingira na kuhifadhi mchanga. Na hasa malengo yangu ya baadaye, huu mradi kwanza, kama serikali ya kaunti inaweza kutuunga mkono, hii inaweza ikawa kama nafasi ya kutengezea vijana nafasi za kazi, kwa sababu tunaweza fundisha vijana wetu kupanda hii nyasi, na hii nyasi tukipanda nyingi kwa kaunti, kaunti zingine zikitaka, hao vijana wetu pia ndio tutawatuma pamoja na hiyo nyasi kwenda kuelimisha kaunti zile zingine, nao na wanapata kipato, na ile nyasi ambayo imenunuliwa kutoka kwa wakulima hapa, na wakulima nao wanafaidika, wanapata chochote.
Tueleze kuhusiana na juhudi za Kombo ambapo wamejitolea kukuza nyasi, na sisi kama KTN News tunamtambua kama shujaa. Tuelezee wewe binafsi unamwona vipi?
Mimi kwa majina naitwa John Mlamba na katika shughuli zangu za kikazi natumikia serikali ya kaunti ya Taita Taveta kama director wa mambo ya mazingira na tabia ya nchi, yani climate change. Na Bwana Paul Kombo Mwadime nimemjua kama kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na tangu nipatane na yeye nipata tu akishughulika na masuala ya nyasi ambayo inatambulikana kama vetiver. Na nyasi hii alinifanya hata mimi mwenyewe nikaifurahia, maana kwa kweli ni nyasi ambayo matumizi yake yanaweza kushikilia hasa mchanga na rutuba isiweze kubebwa na maji, hasa wakati mvua inanyesha kwa wingi na kunakuwa na maji ambayo yanatembea yakibeba mchanga. Kwa hivyo alikuwa ameanza juhudi zake mwenyewe binafsi, akiwa nafikiri amekutana na mzungu mmoja kutoka Marekani ambaye alikuja kama Peace Corps volunteer, na huyo ndio aliweza kumintroduce kwa nyasi hii. Na huyu bwana aliweza kuchukua hii nyasi na kuichukua kama kitu ambacho nafikiri kwake yeye ameifanya kama ni project yake personally ambaye anataka kueneza matumizi ya hii nyasi. Na kwa mfano tu kumpatia ile ambayo nilimjulia kwanza nayo ni kwamba wakati alianza kwa bidii yake mwenyewe binafsi Kuanza kurekebisha ama sehemu zingine za mto wa Voi ambao ulikuwa umebebwa sana na maji, hasa wakati maji yanakuja kwa wingi, na akaweza kupanda nyasi hiyo kwa kingo za hiyo mito, huo mto. Na kwa kweli hiyo sehemu ambayo alipanda miaka hizo mpaka sasa haijaweza kusombwa na maji. Kwa hivyo ni thibitisho kamili kwamba ni nyasi hii ina uwezo wa kuweza kuhifadhi rutuba ya mchanga na mchanga wenyewe. Kwa hivyo Bwana Mwadime, ni kusema kwamba huyu angeshikwa mkono angeweza kutumia teknolojia hii ya upanzi wa nyasi hii hasa kuweza kustabilize kingo za mito na maeneo ambayo yanabebwa na maji, ili kama tuseme gullies hivi ama hii maporomoko, anaweza kutumiwa ili aweze kutumia ujuzi huu alio nao kuweza kuhifadhi sehemu kama hizo.
Na hivyo wewe pia unamtambua kama shujaa kama vile sisi KTN tunamtambua kama shujaa?
Kwa kweli bwana huyu ni shujaa, na ningekuwa na uwezo ningeweza kumtunuku kibinafsi hata katika ngazi yangu kama director wa mazingira katika kaunti hii ya Taita Taveta.
So tupatie maoni yako kuhusiana na bwana huyu ambaye amejitolea sana kupanda nyasi katika mto huu wa Voi, kuona jinsi ambavyo ataenda kupunguza mmomonyoko wa udongo. Wewe unamjua vipi? Pengine juhudi zake umezitambua na unamwona anakaa mtu aina gani?
Huyu jamaa kwa uhakika bwana, mimi namuona ni mtu ambaye amekuwa ni mtu mzuri na msaada kwa hii Voi River yetu hapa. Kwanza kuanzia hii barabara ukiwa unatoka Mombasa kuingilia stage, kuna hii bridge iko hapa ndani. Kama si huyu jamaa, I'm very sure hii bridge ingekuwa imebebwa. Maanake hii nyasi hata tukiangalia kwa sasa hii imekuwa imeshikilia huu udongo sana, na huu udongo ndo imefanya hii bridge haijaenda. Maanake hii bridge kwa kweli ilikuwa hali mbaya, hata kuna hawa jamaa wa bridge walikuja wakaicheki wakawa na wasiwasi nayo, lakini kulingana na huyu jamaa vile amejitahidi kupanda nyasi na kuzuia huu udongo, nimeshukuru sana, na huyu jamaa nampongeza kwa ukweli, kwa maana amekuwa msaada kwetu.
So wewe pia kama mwananchi unamtambua kama shujaa?
Ni shujaa kusema kweli, huyu jamaa ni shujaa, na hii kazi nafikiri anafanya kwa umaarifa wake. Hakuna mtu amejitolea tu kumsupport, ni yeye mwenyewe anajituma kusaidia mazingira ya huku kwetu Voi. Yeah.
Sawa. Athari za mabadiliko ya hali ya anga zimeathiri vipi shughuli yako wewe kama mwana mazingira mwenye ambaye unapanda nyasi aina ya vetiva? Je, nyasi hii inastahimili ukame, inastahimili ukosefu wa mvua, inakuwaje?
Hii nyasi inastahimili ukame, hata umeiona bado ina jua liko, lakini bado iko na imekaa hapa muda mrefu. Kwa hivyo hii nyasi ni kwamba inaweza kustahimili ukame na ni nyasi ambayo inaweza kuhimili ukavu.
Na kama ulivyosikia, hiyo ni kauli ya Bwana Paul Kombo na wenzake ambao ni wananchi pia ambao wameweza kupenda shughuli yake ya upanzi wa nyasi aina ya vetiver kando kando ya mto huu wa Voi, wakiwa wanamiminia sifa kwamba yeye ni mtu wa kipekee ambaye ameweza kujitolea kwa rasilimali zake mwenyewe kwa kuona jinsi ambavyo wataweza kulinda mazingira hasa mto huu wa Voi. Na hivi sasa pengine wanatoa tu changamoto kwa pengine pia serikali, viongozi waweze kumwangalia kuona kwamba kumshika mkono ili aweze kufanya kazi hii kwa ukubwa zaidi. Na yeye mwenyewe pia anasema malengo yake ni kuona kwamba anaweza kushughulikia sehemu kubwa zaidi ili kuweza kulinda mazingira. Na pia anatuelezea kwamba nyasi hii ni nyasi ambayo ya kipekee ambayo inaweza kukabiliana na masuala ya kubadilika kwa hali ya anga. Maanake tumeweza kuona kwamba licha ya kiangazi kirefu kilichoshuhudiwa mwaka uliopita, bado nyasi hii ipo na imeweza kushikilia mchanga wa eneo hili la mto wa Voi. Naam, kutoka kwangu sina lingine, mimi ni Hezron Kimari, hadi wakati mwingine.